Nini hasa ambacho kimetokea katika dakika 90 na ukionekana ni mtu mwenye majonzi kubwa kuweza kufungwa na Mbao FC? Ni kitu ambacho hukukitegemea au?
Ya, ni kitu ambacho kiukweli mpira na matokeo, lakini hatukutegemea kabisa kwa jinsi tunavyoandaa na jinsi tulivyokuwa tunaheshimu mchezo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza salama.
Hussein, imetengeneza nafasi nyingi sana upande wa safu ya ushambuliaji wameshindwa kujisumia. Wewe unadhani tatizo lilikuwa wapi? Ni kutoelewana kwa mabeki, kwa washambuliaji au ni haikuwa bahati?
Mimi naweza kusema tumefanya kile ambacho tunajifunza na mwalimu, japokuwa nafasi tu ambazo tumeweza kuzipata tujazitumia, lakini ndo game. Tunashukuru tu tumemaliza salama, ndo game.
Nini sasa ambacho unawaeleza mashabiki wenu, kwa sababu mchezo ulioisha mlitoka sare kule Mtwara dhidi ya Ndanda FC na leo hii mnaweza kupoteza mchezo ikiwa ni mchezo wa pili mnatoka ugenini?
Waendelee kutusupport sababu hii sio kombe, ila hii ni ligi, ligi na michezo mingi. Kwa hiyo waendelee kutusupport, wasife moyo, na mimi ni michezo inayokuja tutafanya vizuri.
Naam, na hapa tunaye meneja Abbas, mchezo umemalizika lakini matokeo kwenu hayajafurahisha mashabiki. Nini tatizo?
Kwanza tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama bila majeruhi yoyote. Hilo ni kushukuru pia. Matokeo hayafurahishi kwa sababu tumpoteza mchezo na matokeo ya kupoteza hamna mtu ambaye anaweza kumfurahisha. Lakini kama unafahamu mpira ni mchezo wa makosa. Tumeona makosa na nafikiri mwalimu naye ameyaona, tunaenda kuyafanyia kazi kwa sababu tuna mechi inayofuata Jumapili. Kwa hiyo sasa mechi hii imekwisha, sisi akili, mawazo na kila kitu, nguvu tunahamishia kwenye mechi inayofuata siku ya Jumapili dhidi ya Stand.
Uko karibu na mwalimu. Nini tatizo? Inaonekana kufanya mabadiliko ya mara kwa mara kwenye safu ya ushambuliaji. Ni kwamba bado hawajaelewana au?
Ya, unajua mpira ni mchezo wa makosa na mchezo wa kutrain. Kwa hiyo kadri siku unavyoweza kutrain ndivyo hivyo mwalimu anapata kikosi. Kama ingekuwa tunaamka tu kutoka nyumbani leo anakuja mwalimu anakuwa anabahatisha, lakini anapanga kutokana na jinsi watu wanavyotrain. Yule ambaye ametrain vizuri ndio mwalimu anaanza kumwanzisha. Kwa hiyo anaweza kaanzishwa hapa kwa sababu kwenye training amefanya vizuri, lakini kwenye mchezo hakufanya vizuri. Ndipo hapo mwalimu anaweza kufanya mabadiliko kumtafuta mwingine, lakini lengo ni kutafuta matokeo.
Naam, mlianza kwa kasi kubwa sana mkiwa nyumbani, mkiwa mnafunga mechi zote mbili, lakini mara baada ya kuanza kutoka kwenda ugenini, mambo ya mechi ya kwanza ilikuwa ni sare na leo mnapoteza hapa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Nini tatizo? Ni kwa sababu mnatoka ugenini au mambo bado hayajakaa sawa au ni pressure kuwania kutetea ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara 2018 2019?
Tatizo hakuna, inaonekana tatizo kwa sababu tumpoteza mchezo, lakini hata wale sio sisi pekee tumpoteza. Katika ligi kuna watu wamepoteza na tunaendelea kupoteza. Kwa hiyo tatizo hakuna, huu ni mchezo wa mpira, una matokeo matatu. Una matokeo ya kushinda, kufungwa na kudraw. Japo haya mawili watu hawapendezewi sana. Kila timu inajiandaa kuja kushinda. Kwa hiyo tunavyotengeneza nafasi tunashindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi moja ya penati wameweza kuitumikia, ndio imekuwa hivyo. Lakini sisi tunaamini kwamba hili ni ligi, hii ni ligi na sio mashindano kusema kwamba ni mechi ya kikombe ukifungwa hivyo unatolewa. Yule ambaye atakayemaliza vizuri ndio atakuwa bingwa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba bado tuna nafasi, tunaombe tu washabiki wetu tuwasisononeke kwa matokeo haya ambayo tumewapatia. Tunaamini kwamba tunaendelea kujipanga, waendelee kutusupport. Mechi ya Jumapili inayofuata tutaendelea kuwafurahisha.
Kila la heri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.